Msemaji mkuu wa serikali nchini Tanzania, Gerson Msigwa, amesema timu ya wataalamu kutoka kampuni ya ATR-42, ambayo ndiyo watengenezaji wa ndege hiyo, wanatarajiwa kuwasili leo sambamba na wataalamu waliopo nchini kwa ajili ya matengenezo ya ndege hiyo. Msigwa amesema kitengo maalumu cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza kazi na kifaa cha mawasiliano ambacho ni muhimu kwa ajili ya kufanikisha uchunguzi huo kimepatikana.
Wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia wataalamu kutoka kampuni ya ATR ambao ndio watengenezaji wa ndege iliyopata ajali wanatarajiwa kuwasili leo, wataungana na timu ya wataalamu waliopo hapa. Baadaye watakuja na watengenezaji wa engine, lakini niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kufanya juhudi za kuimarisha usalama katika usafiri wa anga katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Usafiri huu kama ilivyo kwenye maeneo mengine duniani kote, huu ndio usafiri salama kuliko usafiri wote. Ajali ni kitu ambacho hakina macho, kinaweza kutokea wakati wowote, lakini katika usafiri wa kuaminika duniani mojawapo ni usafiri wa anga, na bahati nzuri ni kwamba usafiri wa anga unasimamiwa na taratibu maalum za kimataifa.
Hata hivyo, Msigwa amewajibu wale wanaokosoa serikali kuhusu kutumia helikopta kama sehemu mojawapo ya uokoaji. Amesema helikopta zilizopo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo na si helikopta za kuvutia meli au ndege au kunyanyulia vitu vizito.
Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito.
Ndege ya Precision Air ilipata ajali katika ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa. Ndege hiyo ilipata ajali baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba mjini kutokana na hali mbaya ya hewa na kuanguka katika ziwa Victoria. Asia Gamba, Mwanzo TV.